Asante sana Mheshimiwa Kawanjiku John. Geithie geithie katika jina la Yesu tusalimiane. Morioko. Jeshi nengenu. Jeshi neke. Fio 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 fio. Aya, anaita watu wa Kiborek Ruben ni mbunge ya kule Mogotio, kule Baringo. Kuma Moi ile ya zamani. Mnajua Baringo? Nimekuja hapa sababu huyu Kawanjiku, kama kuna binadamu roho safi, kama kuna binadamu ako na roho nyeupe kama pamba, kama kuna binadamu ako na roho ikichinjwa mtoto ya miezi 6 atakula, ni huyu John Kawanjiku. Na Mwenyezi Mungu aliwaona hivi vile mko wazuri watu wa Kiambaa, akawabariki na kiongozi mzuri anaitwa John Kawanjiku. Na bunge kidogo niwaambie, bunge ni nyumba ya leadership, ya seniority. Mimi vile wamesema Kawanjiku ni two term. Yeye ako budget hapo committee na ako senior kwa committee. Ichung'wah juu amechaguliwa mara tatu ndio majority leader. Ile wengine walienda miaka term mbili tatu ni machairman ndio wanapeleka maendeleo kwao yote. Huyu Kawanjiku mkimshikilia hiyo term inakuja anakuwa chairman ya budget. Anatunyang'anya budget yote ikuje Kiambaa. So kama mnataka mpate maendeleo muongezee ingine ya tatu, atapenda kupewa cheo kule bunge. Nikimalizia, si nimewambia natoka Baringo. Si mnajua Baringo mmoja alitoka? Na hapa Kiambu si ndajua nyinyi mmetoa president wangapi? Nyinyi mmeongoza Kenya miaka 25, si ndio? Kenyatta 10 ile mzee na Uhuru Kenyatta miaka 10, si ndio? Sisi ile mzee wetu mmoja si alienda 24. Si tuko draw. Lakini niko na kesi kidogo na nyinyi. Sababu nyinyi ni sharp. Yule wakati nyinyi mlikuwa na yule viongozi wenu walikuwa, wakati kuna changamoto mnatuambia patieni time kiongozi, wacha ang'ang'ane, mpatie time, let's give time to leadership. Wakati yetu wako na shida mnasema must go. Netike. Mbona ikikuwa ni yenu mnasema tupatie time, ya yetu ya Baringo mnasema must go. So wote wabaki, si ndio? Tupatie time vile tulipatia wale wengine, si ndio? Alafu unajua nyinyi zamani tulikuwa na ile kwenda kupalilia shamba. Mnaenda saidiana jirani kupalilia shamba, wanakuja saidiana nyinyi kupalilia shamba. Mlikuwa naye hapa? So sisi kwetu tulikuwa tunaenda kupalilia shamba ya mtu fulani, mnaenda watoto wote mnapalilia shamba. Siku ile inafika tani yenu kupaliliwa, watoto hao wanakuwa wagonjwa wote, mnabaki peke yenu. Msikuwe hivyo, tulipalilia ya Uhuru miaka 10, tupalilia Ruto miaka 10. Netiguo kana tiguo? Netiguo kana tiguo? Ngai amrathime. Na huyu kiongozi wetu deputy president ni kiongozi mrosafi, kiongozi ya bidii, tumshikilie, tumjenge vile wale viongozi wengine walishikiliwa wakajengwa. Huyu Kimani Ichung'wah, kiongozi wangu majority leader, ni mtu anakuanga mtu mzuri sana. Kama wewe ni mtu mzuri, na kama wewe ni mtu mbaya atakuwa mbaya kwako sana. Kama uko na roho safi kama Kawanjiku, Kimani Ichung'wah ni mzuri sana. Kama uko na roho nyeusi kama sufuria, Kimani atakuona kando.
Pigieni Kiborek makofi. Leta, na tumesema wale wameongea, leta pesa yako hapa. Wenye wameongea unaleta pesa. Kurudi ya rehebesha. Ndio tuendelee. Mheshimiwa.